Hakikisha imesharekebisha hizo gabions ili daraja liweze kupokea maji vizuri, isiwe hivyo. Lakini kazi iliyofanyika ni nzuri sana. Kwa hiyo naomba tuimalizie vizuri. Yeah, this is marvelous. Lakini sasa tukiacha hivyo, hii pesa iliyotumika hapa itaharibika baada ya muda si mrefu. Yeah. Lakini kwa kazi mmefanya nzuri, hongereni, nafikiri wananchi wanajisikia raha.
Wanafurahi sana.
Itapunguza zaidi ya kilomita 80 kwa watu wanaotoka Shirati kwenda Mwanza, Tarime, Musoma na kwingine. Kwa hiyo mtaona umuhimu wa hii barabara. Lakini kikubwa cha mwanzo kabisa ambacho nikiseme kwenu wananchi, tutunze. Tukiona tu dalili zozote ambazo zitasababisha uharibifu wa muundombinu huu, tuwe askari namba moja katika kulikemea na kutoa taarifa. Lakini kikubwa tumpigie makofi rais wetu, tuwapigie makofi TARURA.
Taarifa fupi ya utekelezaji wa ujenzi wa daraja la Mori pamoja na box culvert la Wamaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madaraja haya yote mawili usanifu umefanya TARURA wenyewe kwa ndani, kwa maana kuanzia survey, vipimo vya udongo mpaka design ya structures. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mkandarasi anaitwa Jonta kutoka Shinyanga ambaye ndio ametekeleza kazi hii. Tulikuwa na mradi wenye gharama ya shilingi bilioni 1.449, lakini kukawa na variations ambazo tulifanya kwenye ujenzi huu hasa kule chini. Kwa hiyo ikapelekea mradi wetu huu sasa kuwa na gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 501. Mradi huu ulikuwa umeanza kutekelezwa kuanzia tarehe 18 Machi mwaka 2022 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 11 mwezi Februari mwaka huu 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha hizi ni fedha ambazo zimetoka serikalini kwa maana ya zile za maendeleo, kuchochea maendeleo kutoka Road Fund na kuchochea maendeleo mfuko wa jimbo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka hivi sasa utekelezaji wa mradi huu upo asilimia 96. Kuna kazi kidogo ambazo bado tunaendelea kuzikamilisha ikiwa ni pamoja na kufunga hizi guardrails pande zote mbili, kwa maana ya huku na huku. Tuna mita 15 huku, 15 huku, 15 kule na 15 kule, kwa maana ya zile kingo za barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna kuweka vile vibao vya kuonyesha alama za daraja. Vile vile tuna issue ya kufanya river training katika daraja letu la Wamaya. Vile vile kuna sehemu ya kuweka Kuelekeza mto vizuri.
Kufanya nini? Kuelekeza mto, Naona kusomesha hiyo mto sasa au kuelekeza mto sawa.
River training. Na kuweka lami kwenye sehemu za maungio kwenye zile expansion joints. Kwa hiyo kazi hizi tunatarajia kuzitekeleza ndani ya siku 14 ili mradi wetu uwe 100%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu kama viongozi mbalimbali ambao wameshakwisha kusema kwamba tunaunganisha hizi tarafa mbili na hizi kata mbili kwa maana Nyamaguku pamoja na Kirogo.
Kirogo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na changamoto mbalimbali, lakini kwa sasa sio changamoto tena, tumeshazitatua na ombi letu kubwa ni kwamba wananchi waendelee kulitunza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili daraja lina mita 16 na upana wa mita 7.7 na urefu wa kina wa mita 5.3. Kule chini tumetanguliza tunasema piles, kwa maana mwanzo wa nguzo. Chini ya mto pale tumeweka nguzo 24, 12 upande huu, 12 upande wa pili, zenye diameter ya mita ya 0.6 of a meter na urefu wa mita 12 kwenda chini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taarifa hii fupi ninaomba kuwasilisha.
Naitwa Mchungaji Baraka Obel Mwanji. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Pentecost PAG Assembly of God Tanzania. Mimi ni mkazi wa Kirogo, kata Kirogo, lakini kazi yangu ya uchungaji huwa nafanya kijijini Buturi, kata ya Rabuo. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Jafari Chege Wambura kwa kutusaidia katika daraja hili.
Kwa sababu mimi kama mkazi wa Kirogo nilipokuwa navuka hapa kwenda Buturi ilikuwa shida kubwa sana, kwa sababu miundombinu ya hapa ilikuwa hatari, na saa zingine tulikuwa tunaogelea tu tulikuwa tunaogelea. Kwa hiyo tulikuwa na shida sana. Wakati mwingine tumekuja hapa tunawahi ibada, na hata hivyo wale wa mtumbwi bado walikuwa hawajakaa vizuri, tunachelewa. Lakini kwa sasa mambo imekuwa mazuri, tunafika kwa wakati, hatuna shida nyingine. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tulikuwa tunamuomba sana Mungu aweze kumpa mbunge wetu afya njema, amsaidie katika safari yake na mambo yake yote. Na kwa kweli hatuna jambo la kuongeza, tunamshukuru Mungu sana kwa kupitia mbunge wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa msimu huu. Mungu ambariki sana. Asante.
Alice Jacob Bagwanda, natoka wilaya ya Rorya. Nashukuru sana kwa kujengwa hili daraja, kwa sababu hili daraja limetuokoa sana kuvuka nani wilaya kijiji kwenda kijiji, alafu imeokoa wanachama wananchi wengi waliokuwa wanafia kwenye maji. Ng'ombe walikuwa wanafia, watoto walikuwa wanafia maji. Wakati wa maji mengi hapa watu walikuwa wanahama na miji. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Tanzania kuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa kifungu cha kutujengea daraja kama hili. Kwa kipindi chote tumehangaika, tulikuwa tunazunguka mbali kwa usafiri, mpaka sasa hivi usafiri umekuwa tumerahisishiwa usafiri kupita karibu kwenda wilaya, kwenda mkoa, kwenda vijiji vingine. Miundombinu imetengenezwa safi. Tunawapa shukrani wajenzi wote na TARURA na wote wananchi wafurahie ujenzi wa daraja hili, wazidi kutoa ushirikiano kwa ulinzi daraja lisiharibiwe tena. Nashukuru kwa hilo.
Nashukuru sana kufunguliwa kwa daraja hili, imetusaidia sana kwa sababu wakati wa kuvuka hapo, wakati wa mvua tulikuwa tunalipa hela, ukivuka kwenda Nyamaguku unalipia hela, kuja kurudi unalipia hela. Kwa hiyo tumeona unafuu sana kutusaidia kufungua daraja hili la Mori. Mimi ni mwenyeji wa Busanga, nimezaliwa mwaka 58. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu tumepata barabara na daraja nzuri ambayo itatusaidia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunashukuru mbunge. Tangia muda mrefu sana wabunge walikuwa wanaletwa hapa lakini hawatengenezi hili daraja. Hata marais walikuwa hawajatengeneza hili daraja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wetu Jafari Chege ametusaidia sana. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu amsaidie katika maisha yake yote.
Kwa ajili ya kazi ambazo rais wetu amezitenda katika halmashauri ya Rorya, na kazi mojawapo iliyokuwa sugu tangu tupate uhuru, hii njia hii leo madaraja mawili tuliyoyapata tangu tumepata uhuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kulikuwa ni kilio. Hata mwalimu wetu Nyerere alizungumzia sana swala hili, jinsi gani tufanikiwe kupata madaraja haya, lakini ndoto ilikuwepo.
Kupitia daraja hili la Mori hata uchumi utapanda. Zamani, miaka hiyo ya nyuma, tulikuwa tunazunguka, hususan wananchi wa kutoka maeneo hapa jirani. Unakuta mtu anatoka Kirogo akienda Musoma anazunguka mpaka Utegi, umbali wa kilomita 120. Lakini leo wananchi wa maeneo haya ni kilomita 10 tu, unafika wapi? Kwenye lami. Kwa kweli sisi kama Rorya tuna furaha kubwa.